Mimi nilikuwa nataka nizungumze kuhusiana na swala lile ambalo linaonekana mitandaoni. Mimi nafanya biashara hiyo ya transporter. Mheshimiwa Waziri, pengine ni namna gani serikali iangalie waweze kukutana na hizi nchi hasa mbili, Rwanda na Uganda. Kuna tatizo kubwa sana, yani madereva wa Tanzania na magari ya Kitanzania kwenda kwenye hizi nchi, inaonekana kama sisi ndo tunaongoza kuwa na korona dunia nzima, lakini wao kuja Tanzania hakuna masharti. Na ndio maana jana kama uliona clip, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, inafika mahala watu wanaona labda wajichukulie sheria mkononi, kwa sababu yani Watanzania kuingia kwenye zile nchi wana korona, ila wao kuja kukaa hata mwezi wanasubiria makontena, hawana madhara ya korona, hata wakirudi kwao hakuna tatizo. Kwa hiyo ni vizuri watu wa diplomasia na Wizara ya Viwanda na Biashara muangalie namna nzuri mliweke hili swala ili tuendelee kufanya biashara kama tulivyokuwa na upendo kama zamani. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa napenda kumshauri Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, najua dhamira ya Rais ilikuwa ni nzuri sana kusema tunyang'anye watu viwanda, ilikuwa ni nzuri. Lakini pia ugonjwa huu wa korona umetuonyesha dhamira ya Rais alikuwa anataka tuweje, tuwe na viwanda vyetu, hata ikitokea tatizo tuwe tuna uwezo wa kujiendesha wenyewe angalau hata kwa miezi mitatu bila kuagiza vitu mataifa ya nje. Sasa dhamira ya Rais, najiuliza ni kwa nini mnakuwa na kigugumizi kwenye kutafasiri. Najua tumenyang'anya watu viwanda, leo miaka inaenda mitatu minne, maamuzi hayatoki. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ni mambo mepesi tu. Ukichukua, twende ukweli tu kwamba serikali iliyopita haikuwa na mfumo wa kukuza viwanda vya Tanzania. Kila kitu tulikuwa tunaagiza nje. Hata kama wewe ungekuwa na kiwanda usingeweza kukiendesha, ni lazima angalau ukope hela ukalete material kutoka nje uweze kuuza upate faida hata kulipa mariba ya benki. Kwa serikali hii, Mheshimiwa Naibu Spika na Mheshimiwa Waziri, chukueni maamuzi, waiteni wale watu mliowanyang'anya viwanda, wale ambao wanaweza kuendesha viwanda wafungulieni kuliko kufunga, kwa sababu serikali yetu ya awamu ya tano inataka viwanda vifanye kazi. Hebu leo hivi viwanda labda hata 10, 15 wangekuwa wameonyesha nia na wakavifungua, haya matatizo tulionayo yakidumu miezi mitatu, tutaagiza wapi vitu na viwanda vyetu vimefungwa? Kwa hiyo nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Waziri kusaidiana na Waziri wa Uwekezaji, hebu fikieni maamuzi kama mnaweza kuwaita. Kama rais alishaonyesha nia tunyang'anye viwanda, basi waiteni wale walio na nia ya kuweza kufanya kazi, walio na uwezo wa kuviendesha, wapewe mikataba mipya waendeshe, kuliko kufunga tu magodauni. Vitu vya watu kule ndani vinaharibika na serikali haichukui hatua yoyote. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Waziri, utakaposimama, sijui kama umejipanga vizuri, lakini ni vizuri tu kwa nia nzuri tu, na sisi na wafanyabiashara wako tayari kuiunga mkono serikali ya awamu ya tano, ni vizuri ukatoa majibu hapo. Lakini Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nakuomba kule kwenye jimbo langu tunalima sana mananasi. Wakati wa Mwijage tulikuwa tuna hatua nzuri ambayo alikuwa ametutafutia watu kutoka India kwa ajili ya kuja kuwekeza. Sasa sijui huko kwenye ofisi yako umefikia wapi Mheshimiwa Waziri? Tuko vizuri na mananasi yanaoza tu. Tutafutie masoko watu wangu waweze kulima na wapate sehemu ya kuuza. Lakini Mheshimiwa Spika, niseme kidogo Naibu Spika kuhusiana na mimi swala la corona kwa sababu muda ni mchache. Na kwa kweli Mheshimiwa Naibu Spika, ninachelea kusema, najua wataalamu tumekuwa tukiwapitishia bajeti mara nyingi tu, magonjwa ya utafiti, maprofesa, manani. Temu hii inaonekana wameferi kabisa 100% kwa kuwatizama tu, hata mpaka leo hakuna anayeonyesha dalili yoyote ya kutusaidia. Sasa Mheshimiwa, nilikuwa nafikiria tuangalie uwezekano wa jinsi gani hata hasa tiba mbadala hizi Mheshimiwa tuvikuze, yani kiwe kama kiwanda, kwa sababu watu wana mawazo mazuri. Leo angalia kitu kilichoshusha corona Tanzania hapa, si ni kujifukiza? Imani kubwa imerudi kwenye kujifukiza. Lakini ukirudi kule tena, bahati nzuri sasa hivi Mheshimiwa Spika, nisemee tu kwamba zamani kama wiki moja mbili tatu kabla ya corona kulikuwa na operation kubwa sana ya waganga wa kienyeji. Mungu saidia, imekuja leo hii corona, hata polisi wenyewe wanafukizwa. Akifika kwenda kwenye msako anauliza vipi, unajua kufukiza? Anakula ubani kwanza, halafu ndo anaanza kuuliza mambo mengine. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara tuone namna ya kuwakuza hawa watu, tusiwaone kama watu ambao hawana mawazo na wana uwezo mkubwa kabisa, kama tutaweza kuwasaidia, wala msipuuze.
Na kama mnapuuza leo, nyungu hizi tukizigeuza humu watu hamtatoka nje. Nikuombe sana Mheshimiwa Naibu Spika na Mheshimiwa Waziri, zingatia hilo, hasa la wafanyabiashara ambao serikali imewanyang'anya viwanda. Mheshimiwa Waziri, wako tayari hata kesho, na kwa kuwa tunaamini na tutakusaidia wewe, unapita bila kupingwa, chapa kazi, waite, wape direction nini unataka. Kama walikosea kule nyuma, watu wanapewa maonyo, kaeni nao. Mbona kuna wahujumu uchumi walikuwa magereza, mmekaa nao kwa DPP, mambo yanaenda vizuri. Kuna tatizo gani kukaa nao wafanyabiashara? Nikuombe sana Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, niseme kwa hayo machache, naunga mkono hoja na mimi nakuombea sana Innocent Bashungwa, waziri ambaye ulitokana na kutumbuliwa kwa mtu. Umeonyesha akitumbuliwa mtu akija mpya watu wanakusifu, hakuna hata mmoja amekuponda. Chapa kazi, Mungu akubariki.